Bro?
Safi, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Nafahamika kwa majina gani?
Fadhili Salum.
Fadhili Salum. Mwamba kabisa.
Eh.
Jana kulikuwa kuna game pale bwana Ubongo Plaza. Nasikia pia wewe ni shabiki sana wa Hassan Mwakinyo bro.
Tena sana.
Imekudisappoint kwa kiasi gani kwa game ya jana kutokucheza au imekuangusha kwa kiasi gani?
Ah, Hassan bwana, huyu bwana kaniboa sana. Kwa sababu gani? Kuna mechi ya kwanza alicheza Uingereza, alileta miausho miausho, lakini hatujui tatizo yake ni nini. Lakini kuna mechi ya pili ambayo ndio hii ya jana. Sio mimi nilikuwa na wapinzani na watu. Mimi kuhusu Hassan Mwakinyo. Kabla ngoja tuwaonyeshe hawa, ngoja tumuonyeshe huyu, ngoja tumuonyeshe huyu. Sasa mechi ilipofikia yeye hakucheza. Lakini sijajua sababu zake ni nini, lakini jinsi nilivyosikia kuna si watu nyuma huku ambao ndio watu wake wa karibu sana ambao ndio bwana cheza usicheze. Sasa hiyo sijajua, sina uhakika zaidi. Mimi kaniboa mshabiki wake.
Amekuboa Ni game kama hizi watu mara nyingi huwa wanawekaga mizigo, maana ya pesa kwamba fulani fulani anashinda.
sana.
Uliweka shilingi ngapi siku ya jana?
Mimi nimebeti kusema kweli. Nimebeti, lakini nimebeti hela yangu nilikuwa na uwezo nayo shilingi 15,000. Lakini hata kubeti 15,000 umerudishiana. Kutokana na mtu hajacheza.
Wewe ulikuwa una uhakika kabisa kwamba pesa unaichukua?
Yaani alikuwa amalizi kwanza.
Amalizi.
Amalizi.
Aliweka bei gani
15,000, 15,000.
Wewe ulikuwa unaondoka na 30,000.
Eh, yani mimi yani nimempa KO. Yani KO chukua wewe, kama hajapigwa KO chukua wewe.
Kwamba Hassan Mwakinyo atampiga.
KO. Eh, ashinde KO, kama akimaliza kwa pointi chukua wewe hela.
La mwisho sasa la kumwambia Hassan Mwakinyo kuhusiana na changamoto zote za game zake, kwamba mara achezi Tanzania, mara hii anaigairisha, mara hii inasemekana hii ameuza game. La mwisho la kumwambia Hassan Mwakinyo ni
Yaani kama Hassan Mwakinyo anataka kucheza mchezo wa boxing basi aache, sisi tuangalie mabondia wengine. Wapo wengi kina Ibrahim Kasi, Nasibu Ramadhani, wapo kina nani, kwa sababu tusimtolee mtu macho, kumbe mchezo wenyewe yeye hautaki afu anauogopa. Wakati kuna watu wanafanya mazoezi, wanacheza kweli na sisi tunawaona. Kama yeye hataki mchezo wa ngumi basi achane nao. Sisi tuwaumiza kichwa mitaani huku kwa ajili yake yeye. Kama mchezo hauwezi wa watu, sio achague mabondia. Nampenda sana Mwakinyo, lakini asichague mabondia. Kama mchezo hauwezi basi achane nao, tuangalie mabondia wengine. Mabondia wapo wengi Tanzania.
Tuko Big Brother hapa bwana, njia panda ya kuelekea Mabibo pamoja na Uzuri. Jana mazumuni tuko hapa kuzungumza na marafiki zetu kuhusiana na mchezo huu wa boxing. Oh, inakuwaje?
Ah, baridi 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 baridi. Safi sana, safi sana.
Kama kawa.
Ah, kama kawa.
Fahamika kwa majina gani?
Mimi bwana kwa jina nafahamika kwa Jacob Paul Masawe. Ila ukifika maeneo ya Big Brother, ulizia bosi mtoto. Namtafuta bosi mtoto.
Bosi mtoto.
Nyumbani.
Tunaona hizi changamoto za mabondia wengi kukataa game na watu wakiwa wameshafanya uwekezaji, maana yake wameweka pesa. Mwisho wa siku bondia hachezi. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na changamoto hiyo?
Bwana, kwanza kuhusu ngumi mimi sitazungumzia sana, lakini mimi na udambu kidogo. Unajua swala la Mwakinyo kutopambana jana, mimi nimeulizia kidogo, yaani mimi natoa kidogo sababu mimi ni mjuaji sana wangu, mimi ni mjuaji, nimeulizia ile shida nini, shida nini, mimi naulizia kidogo, sababu mjuaji sana wangu, sababu mimi mjuaji sana wangu, sitakuwa nakosea, mimi sio mjuaji sana wangu. Ila mimi nilichoambiwa bana, Mwakinyo akakataa kucheza ile game kutokana kwamba kuna mtoto wa Kitanga mmoja akacheza ile game.
Mtoto wa Kitanga kacheza
ile game, mtoto wa Kitanga sasa ni nani? Ya bwana, kuna mtoto wa Kitanga mmoja akacheza ile game, na huyo mtoto wa Kitanga alicheza ile game anafundishwa na kakake Mwakinyo.
Sasa hii ina uhusiano gani? Kila mtu alikuwa ana play part yake hapa. Hii ina uhusiano gani?
Nasikia kwanza Mwakinyo na kakake hawaongei. Huyo kakake ndo mwalimu wa ngumi, anamfundisha mtoto. Huyo mtoto kashinda KO jana. Ndio wa Kitanga naye nasikia. Ameshinda KO jana. Ameshinda raundi ya pili na hisi raundi ya pili. Yaani muulizie ngambole mtoto bwana alishinda KO raundi ya pili. Anafundishwa na kakake Mwakinyo, na Mwakinyo na kakake hawaongei, ndio maana hajaja pale.
Kwa hiyo mtoto naye ni anatokea Tanga.
Eh, ni mtoto wa Kitanga. Yaani kishoti ni mtoto wa Kitanga naye. Sio mtoto wa Kitanga ananolewa na kakake Mwakinyo. Sio mtoto wa Kitanga peke yake. Ukisema mtoto wa Kitanga peke yake unakosea, ananolewa na kakake Mwakinyo.
Hiyo ndio itakuwa sababu iliyopelekea mpaka Hassan Mwakinyo asipande jana.
Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo, kama chuki binafsi kaleta, lakini yeye alikuwa hapana, hiyo kama chuki binafsi kaleta.
Masuala ya kimaslahi.
Ah, sio kimaslahi hapana, masuala ya kimaslahi huo ni uongo, haiwezi kuwa. Masuala ya kimaslahi wala sio uongo. Yaani asilimia za kusema masuala ya kimaslahi mimi nakupa ondoka nazo 97, yani hela ilikuwa inamlipa asilimia labda 3 au 2. Ndio labda itakuwa nilikuwa Mzigo sio mzigo utakuwa kutosha babu.
Kwa hiyo pesa ilikuwa inamlipa sana. Changamoto kubwa itakuwa hiyo.
Wa Kitanga anapigana, ameshinda KO raundi ya pili, na yule ana ugomvi na ndugu yake, sijui ana ugomvi na ndugu yake, na yule anemnoa yule mtoto ameshinda KO ni kaka yake, sio yani ana undugu, yani yule mwalimu yule dogo ni ndugu na Mwakinyo.
Sasa hapa ina uhusiano gani? Mbona mimi nikitafuta kama sioni?
Yule anakuwa anacheza ngumi kama ana bifu. Yaani yule anakuwa anacheza ngumi kama ana bifu. Siku zote akiwa yani watoto wa Kitanga wakiwa na wameshiriki kwenye magame, yeye anakuwa roho inakuwa inamuuma. Si hata Kitanga atoke mwingine atakatoke yeye mwenyewe, ndio rahisi kule.
Habari wewe umezipata wapi?
Ah, hizo habari ni za nyeti sana. Yaani mpaka mimi.
Kupenyezea una bahati ya kipekee.
Inafahamika kama Mo Kofted.
Mo Kofted. Ni mdau na shabiki wa mchezo wa ndondi.
Mimi ngumi, mpira ni mwenyewe mdau mkubwa sana.
Na vyote vyote.
Ni mwana michezo, yani mwana michezo asilia.
Umeisikia game ya jana ya Hassan Mwakinyo?
Nimesikia, nimefuatilia vizuri.
Shida ni nini hasa mpaka game jana ikashindwa kuchezeka?
Kwa tetesi nilizozipata mimi, nimesikia bwana Hassan Mwakinyo yeye alitaka ile game, si kuna kapteni wake si kwenye kambi yao si kwa Tanga anaitwa si Mtango. Yeye hakutaka acheze ile game. Na yule Mtango ni kocha wake ni kaka yake Hassan Mwakinyo. Kwa sasa yeye yote na aiwani nao. Kwa sasa ile game akanaigomea, akasema siwezi kucheza game kama Mtango anacheza. Yaani ulingo mmoja na Mtango, ni akutaka kucheza game moja na ulingo na Mtango.
Sasa hii ina uhusiano gani? Maana kila mtu alikuwa ana play part yake.
Kabla ya game ya jana Mwakinyo kugomea kucheza, mimi nimeshaanza kusikia muda mrefu kama wao wana bifu. Na bifu hiyo kwa mimi ninavyofahamu mimi, yani waliofuatilia mimi nafahamu mimi, yule Mwakinyo kutokana na yeye tayari kapanda haraka haraka, nikapata maarufu haraka haraka, ila kwenye game yule Mtango yeye ni kwenye nani yao kule, yeye ni kapteni wake Sasa yeye sasa hiyo swala ya kwa yeye awe juu yake, hicho kitu yeye kama vile kinamuuma, anataka kule Tanga, yeye ni yeye awe yeye ndo yeye.
kambini.
Kwa hiyo mtoto Mtango yuko vizuri, yule Mtango anaitwa Messi, Messi wa ngumi. Kwa hiyo hicho kitu yeye kupanda ulingo mmoja, yaani kupanda kwenye ulingo mmoja na Mtango, yeye anaona kama vile anazidi kumpandisha, na anazidi kujishusha. Kwa hiyo ndio maana anamwandafia.
Ila kwa nafasi aliyokuwa nayo Mwakinyo, huoni kama ni mtu ambaye yuko juu sana, hawezi kufikiria vitu kama hivi?
Yaani yeye ndo ajistukia, sio tunajua kama Mwakinyo yuko juu, umeona, lakini yeye mwenyewe anamuanya yule mtoto kwa sababu mtoto kule kwao anamuita, yaani kule kwao Tanga, yule anaitwa Messi ya ngumi.
Kwa Tanga maana yake una mabondia wengi wakubwa, lakini bado hawajapata nafasi, si ndio hivyo?
Yaani Mwakinyo sema Mwakinyo ana bahati. Ana bahati, sio kama bondia mbaya, ni bondia mzuri, ana bahati. Ila kwa yule mtoto amwingia kidogo, mtoto anatisha, ana vitu vyote mtoto.
La mwisho la kuzungumza sasa kuhusiana na mchezo huu wa boxing, unaona unakwenda kupotea au boxing inaenda kupaa zaidi kimataifa?
Boxing haiwezi kushuka kwa sababu ya mtu mmoja. Umeona? Yaani mimi nilichokiongelea kwa Mwakinyo jana alichokifanya, anazidi kujipotezea washabiki. Mimi mmoja wapo nilikuwa namkubali Mwakinyo. Umeona? Lakini kwa hicho vitu anavyoendelea kuvifanya, mimi tayari sasa nishaanza kumkataa. Binafsi yangu mimi kama mimi silazimishi na mtu mwingine awe kama mimi. Ila mimi binafsi yangu nishakuwa kuna mtu sio mwana michezo ambaye ana fair katika michezo. Ana fair. Yaani iko wazi.
Kwa sasa hivi rasmi yeye sio tena shabiki wa Mwakinyo.
Tushamkataa tena, sipo tena kwake tena.